Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Na leo ninakuletea mwendelezo wa yale yaliyojiri kuelekea katika waskofusho Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Na niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii. Na tuanze kwa kumshuhudia askofu msaidizi mteule Padre Godfrey Mwasekaga akikiri imani ya Kanisa Katoliki wakati wa masifu ya jioni.
Mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mintarafu fumbo la Kanisa Takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na uhalifa wa Baba Mtakatifu Askofu wa Roma.
Mara baada ya kukiri kanuni ya imani,
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji nikiendelea kuletea yale yaliyojiri kuelekea katika uaskofusho. Na hapa ninakuletea askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga Mhashamu Damian Kyaruzi, ambaye katika homilia yake katika ibada ya masifu ya jioni ya kwanza ya mkesha kuamkia Dominika ya sherehe ya Utatu Mtakatifu iliyofanyika katika kanisa kuu la Kiaskofu la Mtakatifu Antonio Padua, parokia ya Mbeya mjini, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, amewaalika waamini na familia ya Mungu kwa ujumla kumshukuru Mungu kwa zawadi ya askofu msaidizi mteule Padre Godfrey Mwasekaga na jubilei ya miaka 125 tangu kuingia kwa wamisionari jimboni Mbeya kueneza Injili.
Wapendwa, ibada hii ya masifu ya jioni ya kwanza ya Dominika ya Utatu Mtakatifu ni mkesha kwa ajili ya kuadhimisha kesho mafumbo ya imani yetu. Kesho tutaadhimisha fumbo la Utatu Mtakatifu, ndiye Mungu mmoja katika utatu, fumbo la ukuhani wa Kristo ambaye ni mmoja wa nafsi tatu za Mungu, yaani nafsi ya pili, aliyourithisha mitume na mitume wakaurithisha waandamizi wao. Na tena kesho tunaadhimisha fumbo la agizo la Bwana kwa mitume kueneza injili yake kwa mataifa, jinsi mitume walivyotekeleza kwa utii wote na imani agizo hilo, na wakati ulipokamilika mitume hao ndio waandamizi wao wakafikisha injili hiyo ya Bwana katika maeneo yetu haya miaka 125 iliyopita. Tumshukuru Mungu.
Papa Fransisi alimteua Monsinyori Jean Claude Rakotoarisoa kama askofu wa jimbo la Miarinarivo nchini Madagascar pamoja na Monsinyori Godfrey Jackson Mwasekaga kama askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Mbeya, Tanzania. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya habari ya Baba Mtakatifu mjini Vatican Jumamosi ya Machi 9 mwaka 2024. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, kufikia nukta hii sina la ziada katika utume huu wa upashanaji habari zaidi ya kukushukuru wewe kwa kutazama na kufuatilia yale yaliyojiri katika uaskofusho wa Mwasham Godfrey Mwasekaga na ushiriki wako wa utume kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele mbele ya neno subscribe ni wa muhimu sana, lakini pia utume wako katika kushare taarifa hizi katika mitandao mingine ya kijamii ili nao waweze kushiriki katika uenezaji wa habari njema. Lakini kulike na kuacha komenti yako ni sehemu ya utume pia wa kupashana habari njema. Naendelea kukuletea yale yaliyojiri jimboni Mbeya. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.